Ni mwendelezo wa update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Humphrey Polepole, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi, amesema tumefanya utafiti, wataendelea kutuamini kwa miaka mingi sana. Tumekuja hapa kama sehemu ya maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya CCM.
Na mimi niseme kwa uchache msingi wa kwa nini tumekuja hapa leo. Kwanza napenda ifahamike chama chetu ni chama taasisi, tena taasisi kubwa ya umma, taasisi ambayo imejengwa katika organization yake, taasisi ambayo imejengwa katika mifumo yake, taasisi ambayo iko imara na madhubuti kwa maana ya safu yake ya uongozi na watendaji nchi nzima. Ni chama ambacho kiko madarakani na ndio kimepewa heshima kubwa ya kuwahudumia Watanzania, na ni imani yetu kubwa kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanywa na kiongozi wetu mkuu, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli wa Tanzania. Na tumefanya utafiti, wataendelea kutuamini sisi kwa miaka mingine mingi sana, na sisi wana CCM na Watanzania pia tunashuhudia hilo kwa kazi nzuri za kihistoria. Leo tumekuja hapa Moshi, ni mara ya pili, na tumekuja hapa kama sehemu ya maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 2020, kwamba pale serikali inapofanya kazi ni lazima chama chenye serikali kikaifuatilie kazi hiyo, kikaikague kazi hiyo na kujiridhisha iko katika viwango ambavyo sisi wana CCM tulitumwa na wananchi kuvitoa kwao kama maendeleo na sehemu ya ustawi wa maisha yao ya kila siku.
Pole pole sema. Sema usiogope, sema. Pole sema. Sema usiogope, sema.
CCM oye! Sasa nasema miaka zaidi ya 24 iliyopita, na hii nazungumzia mwaka jana, miaka 24 iliyopita usafiri wa reli kuja hapa Moshi ulisimama kabisa. Hakukuja hapa Kiberenge, hakukuja hapa tunaita gari moshi ya mizigo au treni ya mizigo, haikuja hapa, na haikuja hapa gari moshi ya abiria au treni ya abiria miaka zaidi ya 24.
Wataweza kweli?
Nikizungumza miaka zaidi ya 24, maana yake hapo tuko uongozi wa awamu ya tatu. Ikasimama hii, ikashindikana. Reli hii wakatindua watu wabaya, wakaenda kujengea fence. Na hii inazungumza kutoka mahala huko kunaitwa Ruvu Junction. Ruvu Junction ndio pale inapotengeneza pacha ya reli inayokwenda bara, almaarufu neno hilo kwa maana ya Morogoro, Dodoma na kuendelea. Halafu hapo ndio kuna pacha ya reli inayokwenda kaskazini ambayo inatoka hapo inatengeneza pacha inakwenda Bagamoyo. Wako watu hawakujua reli huwa inakwenda Bagamoyo, inakwenda Bagamoyo, inakwenda Pangani, inakwenda Korogwe na hatimaye inapita wilaya za hapo katikati, Same, Mwanga na inaingia Moshi mjini. Katika uongozi huu wa awamu ya tano chini ya ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, chuma cha pua, treni ya umeme hapana chezea. Na tunapomuita chuma cha pua ndio muelewe, maana hata iko chuma cha pua ndio hicho na kimeingia hapa Moshi. Imeisha. Sasa leo tumekuja hapa kushuhudia kuandikwa kwa historia na kuvunjwa kwa rekodi nyingine. Usafiri wa reli ulisimama kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha zaidi ya miaka 30 iliyopita. Yaani kwa rekodi zetu, treni ya mwisho ya kusuasua ilifika Arusha. Treni ya mwisho, naomba mnisikilize vizuri, treni ya mwisho ya kusuasua ilifika Arusha mwaka 89.
Magufuli mabalao.
Sasa mwaka 89, wako baba hapa na wajukuu, wako wakina mama hapa na wajukuu, wako watoto wengi wa rika hili hasa la wapiga kura, wengi wao Ni wa vijana wetu wa miaka ya 90 hapo baada ya treni kusimama. Kwa wengi, asilimia kubwa hawakuwahi kuona treni ikitoka Dar es Salaam kwenda mpaka Arusha. Imewezekana katika uongozi huu wa ndugu yetu Magufuli. Mimi pamoja na wenzangu tumepewa dhamana ya kufuatilia na kukagua, na tunafanya hivi kabla ya muda wa kampeni. Sasa muda wa kampeni tarehe 26 huko. Kwa hiyo na sisi tumekuja kipindi hiki kwa sababu mimi pamoja na wenzangu kwenye chama tumepewa dhamana ya kufuatilia, na leo tunafanya jambo la kisera. Chama chetu sisi hakiendeshwi kwa mhemko, kinaendeshwa kwa sera. Chama chetu hakiendeshwi na matamko ya hadharani na mtandaoni, kinaendeshwa na sera madhubuti zinazotafsiriwa kwenye mipango ambayo inaonekana kama hii leo. Kwa leo tunakwenda kufanya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani wa kuitoa treni ya abiria kwa majaribio kutoka hapa Moshi mpaka Arusha. Sasa sisi tunafanya nini? Tunakwenda mguu kwa mguu. Hii ngoma tunaenda nayo, tunasimama, tunakagua daraja ziko sawa, zege imekaa vizuri, kwa sababu tunajua watu wabaya ni wengi. Watu wabaya ni wengi ambao watataka waturudishe nyuma kama ilivyojaribu corona. Na wao wanauliza corona tuliifanya nini hapa? Wao wanauliza corona tuliifanya nini hapa? Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana? Najua huwa wanatukana, matusi kututukana. Magufuli baba lao, CCM chama lao, CCM oye! Kwa ndugu mwenyekiti, na nimefurahi kwamba utaambatana na sisi, tutakwenda kidogo kidogo tukague maeneo yote ambayo yalikuwa yameharibika kabisa. Sehemu nyingine miti iliota kwenye reli katikati kabisa, imefanyika kazi, tutasimama humo tuone imewekwa sawa sawa. Na reli hii wameiongezea uzito kwa sababu itapitisha gari moshi la mizigo, na unafahamu katika uchumi wa viwanda, na tumepata heshima kubwa chini ya ndugu Magufuli, kazi kubwa imechapwa katika nchi hii. Tumeingia katika kundi la nchi ambazo ziko katika uchumi wa kati, na msingi wake ni mmoja, ni viwanda, ni uchumi kukua kwa haraka, fursa kutiririka kwa watu na mambo yanayofanana nayo. Unahitaji njia kuu za usafiri na usafirishaji ziwe imara, na ya kwanza ni usafiri wa meli. Huo tutausimulia tutakapofika kwenye bahari, maziwa. Lakini wa pili ni reli. Duniani kote, taifa kubwa kama Ujerumani, utaelewa kwa nini wanatumia reli kila pahala, na ndiyo maono ya ndugu Magufuli, tuifungue Tanzania kwa usafiri wa reli, kubeba mizigo mizito, ili barabara zetu za lami zibaki kusafirisha wasafiri wadogo, abiria wachache, lakini mizigo mizito, nondo, simenti na mambo yanafanana nayo, mafuta yapite kwenye reli. Sasa hii tumeshapitisha gari moshi ya mizigo, sasa tunapeleka gari moshi ya abiria kwa majaribio. Kwa tutapita kwenye maeneo yote kidogo kidogo tukikagua na kuhakikisha ya kwamba kila tunapokwenda, na hapa tunao ndugu zetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, na kupitia kwako ndugu kamishna mkuu wa wilaya, tutoe rai muundombinu huu wa reli ambao leo tunakwenda kupeleka gari moshi la abiria kwa mara ya kwanza, sio watu wengi wanafurahia. Tuna maadui wengi zaidi ndani na nje wasiopenda kuona tunaufikia ukombozi wa kiuchumi wa taifa hili, na huu muundombinu wa reli ni mmoja wapo. Ndugu wananchi mnaoishi pembezoni mwa njia hii ya reli, tuutunze, tuhifadhi, tuwe walinzi wa mwanzo. Tusione mtu analandaranda kwenye reli na masululu na yeye si fundi wa shirika la reli. Huyo ni sehemu ya watu ambao si tu ni magaidi, lakini wahujumu uchumi wa taifa letu.
Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.